Lakini jina langu kamili naitwa Hamisa Hassan Said Mobetto. Kwa hiyo ni Hamisa Hassan Mobetto. Mimi ni mtoto wa pekee, nilizaliwa peke yangu, wa kwanza na wa mwisho. Lakini baba yangu ana watoto wengine, lakini kwa mama mwingine. Lakini kwa mama yangu mimi niko peke yangu. Mimi na elimu ya secondary. Nilisoma tu from darasa la kwanza to form 4. That's it. Sikuendelea na elimu kwa sababu nilikuwa busy, nishakuwa yani kwenye spotlight hivyo hivyo hivyo. And then nilikuwa na mwili mkubwa, kwa hiyo kila mtu alikuwa hajui umri, hajui chochote kile. Yeah. Mimi as kwenye film, kwenye movie nilikuwa kwanza, it wasn't my dream at first. Ilikuwa sio ndoto yangu kwamba kuna ndoto nilikuwa nayo lakini sio movie. Lakini mtu akikuangalia anabaki, unajua ukicheza movie unafaa, unajua ukifanya hivi unafaa, unajua this and that. Kila mtu anajua tena like what wewe unakuwa hujioni, mimi nataka ndoto yangu hii, but then everybody else anakuambia no, ndoto yako hii. Kwa hiyo that led me kukutana na watu maarufu katika umri mdogo sana. Like I was still in school, nilikuwa nishakutana na kina Kanumba hivyo, wakaanza kunichezesha movie. Lakini at that time ukiniangalia urefu na mwili na kila kitu, huwezi kunichezesha scene ya mtoto kwa sababu nina umbile la kikubwa tayari, ni mrefu na hivyo la kidada. Na pia siwezi kushoot kwa sababu niko shule, kwa sababu huwezi kumchezesha mtoto labda wa form 2 movie ya dada wa miaka 25, inakuwa it doesn't make sense hata kama anafanania. Lakini my mom kwanza alikuwa mkali, lazima at least maliza kwanza shule, at least form 4, then wewe uendelee. So then nikawa ndo nasubiri. So nikasubiri baadaye after shule, yani ambapo nilikuwa nishaingia katika wanamitindo tayari na umisi na vitu vingine. That's when nani Ray akakumbuka, kwa sababu baadaye nani Steve akawa ameshafariki. Kwa hiyo unajua when first of all when Kanumba died, it was kama hata zile ndoto tena nini kwamba kuendelea tena kwenye movie, I didn't see myself kwenye movies tena. Nilikuwa hata nikiitwa, nilikuwa to the point naitwa kwenye kazi, I'm like no, kwa sababu unajua unaambia subiri umalize shule then tunakuwa kwenye movie, then pap mtu anakuwa amefariki, unabaki sasa. Ndio nilikuwa nasema niingiza kwenye movie. Sasa mtu mwingine akipigia simu naona it's not the same thing. So ikaja nikafanyaga my first movie ilikuwa na Mona Lisa, Rich Mtambalike na mimi hapa, ambayo nilikuwa mdogo lakini haikutokaga yani. It was a very nice movie, lakini for some reason, kwa sababu it's not my movie, it's not what I deal with, ama what, it's not my production and that time, at that time. Kwa hiyo sikuweza kufuatilia hivyo na hivyo, nilikuwa na mambo yangu mengine nikaendelea. So until baadaye Ray akaniita, Vincent Kigosi aliniita kwenye movie ya kwanza ambayo ni Sobbing and Sound, ambayo nilikuwa mimi, ireneuwoya, yeye mwenyewe, I don't remember the other person, sikumbuki the other characters. Lakini ndo nilikuwa nimeingia pale, but nilipewa scene kadhaa kwa sababu nilikuwa sitaki tena movie. Unajua when wanakuambia you should act hivi, alafu nabaki it's not the same, it's not the same. Kwa hiyo nikapewa parts ndogo chache sana, zilikuwa kama secretary, kama karibu, sijui nini, this and that. So then walivyoona kwamba okay, kumbe you can actually do it, kumbe you're actually good, ndo wakanipa movie ya VIP, The President's Daughter, ambayo niliact mimi, Jacqueline Wolper na Vincent Kigosi Ray. Between Bongo Flava na Bongo Movie, kilichoanza ilikuwa wanamitindo. Yaani ulianza umiss, then kwenye umiss, kwenye beauty pageant ndo nikaingia kwenye wanamitindo. So kwenye wanamitindo, that's where Bongo Flava started. At the same time Bongo Flava started, nikawa nishaingia tena kwenye movie. It was like the same period of time. Kwa hiyo sio kama hichi kilianza, no. Like it happened at the same moment. Kwanza nilipata shida kwenye script kwa sababu mimi napenda kuchanganya Kiingereza na Kiswahili. Sasa script ilikuwa like proper Swahili, like from top to mwisho. Alafu unajua kwenye script inabidi usome the exact word. Yani kila kinachosema ndo hicho hicho ukisema. Usiseme yani akisema kama imeandikwa be, unabidi useme be, yani hivyo hivyo. Unajua Bongo Movies zilivyo ni Kiswahili fasaha. Kwa hiyo it was very hard. Nikawa nasema hivyo, kwa niambia mimi sasa ni chache tu, yani ukipita tu hizi then tunakuweka kwenye movie nyingine. Kwa hiyo nikafanya at least, unajua kwenye secretary unakuwa at least unaweza kuchanganya changanya kidogo, nikachanganya changanya nikapita. Nilivyomaliza tu hapo, like haikufika Sana. Wiki kadhaa tu mbele nikapewa movie nyingine ambayo ndo haikutoka. Nikashoot ile vipande vingi zaidi, afu ndo nikashoot VIP. Experience yangu ya kuona kujiona kwenye movie, at first sikuangalia ile movie, nilikuwa tunasoma comments on social media at first. Sikuangalia kabisa kwa sababu I was not ready kujiangalia katika kioo cha anavyotamka. Yani unajua unakuwa kama mdoli. So I'm like no, sijiangalie kwanza. Nikaangalia kwanza watu, then baadaye nikaja kuangalia wakati nina mimba tayari ya mtoto wangu wa kwanza, ndo nikaja kuangalia. Siku nikaweka movie zangu zote nilizocheza, ndo nikaangalia one by one, yani zote. Kwa hiyo nikasema okay, I'm actually good. I'm good. I didn't know I was that good. I'm like okay, I'm good. Yeah. Kupokea kuhusiana na suala zima la uzazi ama mwanamke kushika mimba. Kwanza unajua mimi tangia niko mdogo nilikuwa na plan kwamba nikifikisha miaka fulani natamani nipate, unajua ukiwa mtoto, when a young girl with ndoto zake anambia nikifikisha miaka fulani natamani niwe na mtoto tayari, kwa sababu mimi nikipita hivyo ukiniona sehemu watoto huwaga wananikimbilia sana yani sana, mpaka to the point kwetu kwa wanasema, unajua imani za Kiswahili kwamba watoto wakikupenda sana, ukipendwa na watoto unaweza usizae. Kwa hiyo that kwanza it scared me. Nikasema naweza tena nisizae. Kwa nini nisizae? Kwa sababu watoto wananifuata hivyo hivyo. But then nikaja yani kitu ambacho kilinishawishi na kujiona kwamba actually naweza nikawa mama bora kwa mtoto, kwamba I think it's right. Baba mtoto wangu wa kwanza ana mtoto wa kiume. Kwa hiyo yule mtoto alikuwa ananipenda sana to the point ulikuwa yani tunafanana, ukimwona ulikuwa unaweza kufikiria kwamba ni mwanangu. To the point nilikuwa naenda shuleni kwao hivyo na hivyo na hivyo na vitu vingine. Kwa hiyo then ndio nikajua, nikawa ni tayari nimeshapata experience as a mother, nikasema I'm ready. Na nilivyobahatika kujitambua kama nina mtoto tumboni, nikasema yeah. Nikajifungua mtoto, nikazaa, nikasema nazaa, kwa sababu kuzaa hakuharibi, hakuna kitu ambacho kitapungua. Yani it's the same thing, lakini you just have an extra something. Kwa mtoto wa pili, unajua first of all ni kitu ambacho nilikuwa mimi nataka kiwe siri, sikutaka watu wajue. Something that I tried so hard to protect, kwa sababu nilikuwa najua the moment watu wakijua everybody will be on my case. Kila mtu atakuwa anasema this that, kila mtu atakuwa na opinion katika maisha ya watu. So nikasema Mungu wangu. So nikapata actually mimba ya kwanza. Pata mimba ya kwanza hivyo hivyo tunazaa, lakini bahati mbaya mtoto alitoka. Bahati mbaya haikuwa yani hivyo. Kwa hiyo mtoto alivyotoka nikaenda ndo after mtoto kutoka ndo baadaye ndo nikashuti movie. Nilivyoshoot movie ya Zero Prayer. Kwa hiyo ndo nikaja after movies nikaa nishamaliza kila kitu, so baba mtu akasema we should try it again, we should try, and it's not kwa hiyo nikasema let me get pregnant. And yes, unajua ukiweka tu nia kitu kinatokea. So then ikaja to the point unabaki Mungu wangu, the moment Tanzanians wakijua everybody will be on my case, kwa sababu mimi sipendagi kuweka vitu vyangu nje. Hata mimba mtoto wangu wa kwanza nilikuwa nafanya siri. So nikasema how is it possible nifanye huyu mtoto siri to the point nijifungue, at least nikishajifungua then people can start talking. That's unajua mtu akishaongea, mtoto akishazaliwa inakuwa haiharibiki kitu. But inafika miezi 7 kila mtu akawa yani ashajua kuhusu mimba, lakini hana proof. Sasa unajua mwanzo nilikuwa nafanya kazi zangu lakini hakuna mtu anajua, kwa sababu mimi tumbo langu huwaga halionekani. Kwa hiyo nikasema what am I going to do, what am I going to do? Then nikasema sasa, nikawa nishapokea kazi nyingine ambayo ya hela sana, ambayo nikasema kabisa nikienda tu nikirudi, yani nikifika tu, kwa sababu na hizi rumors everybody will be on my case, kwa sababu they want to make sure kwamba ana mimba kweli, ana mimba kweli. Kwa hiyo what should I do? Na maneno yalikuwa tayari, kila mtu anajua mimba ilikuwa miezi 7 inaelekea 8. Ndio nikapost picha ya kwanza ku confirm that I'm pregnant. Then the rest, the second pictures nilikuwa nishajifungua. Yeah, that was it. Okay, kitu ambacho kilinitokea kwenye wakati wa kushoot Zero Prayer, first of all, it was very easy for me. Ilikuwa ni kitu rahisi sana kwa sababu tulianza kushoot na scene za English tu, which for me it's what I love. Yeah, kwa hiyo unajua, alafu ni South Africa, nishaenda South Africa mara kibao.
Kwa to the point nilipofika tu, kwanza unajua mimi I fit in any place. Ukiniweka kokote, ukiniweka Uswahilini nitakuwa ta behave as Mswahili au try, then nikiingia uzunguni ninakuwa kama ndo it's my world. Kwa hiyo nilivyoingia it was very easy kwa sababu walinipokea vizuri, they were amazing. Everybody on set was amazing. Kila mtu alinitreat vizuri sana. The script was easy kwa sababu ilikuwa ni Kiingereza kingi zaidi ya Kiswahili. Yeah, kwa hiyo experience haikuwa mbaya, haikuwa nzito. To the point tuliwahi kumaliza kabla ya muda ambao tulipanga. Kwenye Zero Plan nimeact kama msichana anaitwa Jack. Jack ambaye anakuwa na mpenzi wake ambaye anaitwa Edgar, ambaye story inakuwa kwamba Jack na Edgar ni wapenzi, wanapendana sana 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 sana, wote ni Watanzania, wanaishi Tanzania, wana mapenzi sana, wanapendana to the point wameshasoma shule wote hivyo na hivyo na vitu vingine. Lakini inakuja kutokea kwamba Edgar anawahi kutoboa katika maisha, na anawahi kupata pesa. Anavyozidi anakuwa anapata pesa, anakuwa ananiacha mimi Bongo na anakuwa amenilipia vitu vingine, nyumba, everything, kwa maana kila kitu anachokitaka. Then anakuwa ananipa ndugu yangu nakaa naye. Wakati huo Edgar anakuwa ameenda SA, amehamishiwa kikazi. So then anapoenda kule, huyu ndugu yangu huko anakuwa ananionea wivu sana, yani kwani huyu ni kwani ana nini ambacho mimi sina? To the point anakuwa sasa anaanza kumtamani shemeji yake. Kwa hiyo inafika stage anakuwa ameset something ambayo Edgar anakuja kujua, ananiacha. Anavyoniacha tena ile luxury life ambayo nilikuwa naipenda, nyumba nzuri, gari, anachukua kila kitu, nakuwa nimebaki Mungu wangu. Inabidi sasa nirudi kwetu. To the point narudi sasa kwetu, huku naona mwenzangu amefika SA, amekuwa star. Kwa star, ana bosi wake ni star, yani vitu vingi sana. So mimi nasema hapa liwalo na liwe, sikubali. Naenda huko huko, tukifika huko tutajuana huko mbele ya safari. Kwa hiyo then nakuwa nachukua kwanza mifugo ya babangu nauza. Nachukua hela, nachukua nauli, naenda kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa najua anaishi wapi, kila kitu. Nafika pale navyofika ile nyumba ambayo kwa nasema yake sio yake at first, ni nyumba ya mwanamke huyu ambaye ndio star kule SA. Nabaki what? Sasa nafika pale nakuwa nalalamika like kumbe unaishi na mwanamke mwingine, mimi umeniacha kule kwa sababu ya mwanamke huyu hivi. To the point naanza kuomba, inabidi sasa tumfuru yule mwanamke, inabidi nijifanye ni mfanyakazi wa ndani. So nabaki mfanyakazi gani wa ndani mzuri mzuri hivi, na mimi na Tanzania kwenu ni wazuri hivyo, si ni hivyo.